Leo bwana, nipo mitaa ya Kibosho, Kibosho Ukaoni huku. Pasaka yangu ndio ninakwenda kuimalizia huku kwa mwaliko rasmi wa ukoo wa akina Nchau ambao wameamua kula na kunywa kwa pamoja siku ya leo. Hebu twende tukaone na kuwasikiliza wazee wa familia hii wanasemaje siku ya leo. Leo sikukuu ya Pasaka, nimepata bahati ya kufika maeneo fulani yanayoitwa Kibosho, Kibosho maeneo ya Sisamaro. Nimekutana na mzee wangu. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba bwana.
Habari za leo?
Nzuri.
Labda hapa nyumbani kuna kitu gani kinakwenda kutokea muda sio mrefu?
Leo hapa sisi ni familia ya Nchau.
Ndio.
Tumeamua kufanya sherehe ya familia ya Nchau. Na tuko pamoja wote hapa tunasherekea.
Mnasherekea kitu gani sasa?
Tunasherekea sikukuu ya Pasaka.
Ya Pasaka. Labda mambo mengine ambayo mnatarajia labda kuyafanya hapa nyumbani siku ya leo ni mambo gani?
Leo zaidi sana hatuna cha kufanya zaidi ya kustarehe, kufanya sherehe yetu na kustarehe, na baadaye kama kuna mengine, si leo, ni baada ya leo.
Umesema huu unaitwa ukoo gani?
Huu ni ukoo wa Nchau. Hii ni familia ya Nchau.
Nchau. Mwenyekiti wenu wa ukoo yupo?
Yupo, ambaye ndiye anaongea sasa.
Ah, ni wewe hapo.
Ndiye mimi.
Wewe unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa mzee Matei Hamisi Malia.
Matei Hamisi Malia.
Ndiyo.
Okay mzee wangu, mpaka sasa hivi wewe una umri gani?
Mimi na miaka 75.
75.
Ndiyo.
Okay, labda katika miaka yako yote hii jinsi umeishi na familia hii na ukoo huu, umeonaje maendeleo yanakuwaje sasa?
Kwa kifupi sisi ni familia ya kawaida. Sisi ni familia ya kawaida na tunaendelea tu kama kawaida.
Okay. Basi mzee wangu, sisi hatuna mengi, tunazidi kuwatakia heri ya Pasaka pamoja na sikukuu ambayo mmeiandaa hapa nyumbani siku ya leo kwa ajili ya kukutana kama wanandugu. Si ndio mzee wangu?
Ndio baba.
Basi tunawatakia ni sherehe njema siku ya leo.
Nami nashukuru, asante.
Karibu sana.
Asante.
Hebu niambie, Pasaka hii mmeamua kukaa kama wanandugu ili muweze kula na kunywa, labda mawazo haya mmeyatoa wapi?
Mawazo haya tulikuwa nayo kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu kidogo tulikuwa hatujakaa pamoja. Tukashauriana na mwenyekiti kwamba tutafute familia ili tuweze kukaa pamoja, kula pamoja na kufahamiana, na ili na watoto wetu huko safarini wakikutana ili wafahamiane.
Ndio. Watoto wenu mbona katika sikukuu hii ya Pasaka naona kama Wachaga hampendi sana kurudi nyumbani, inatokana na nini mzee wangu?
Hii ni maandalizi. Tumeanza kwanza sisi wazazi ili baadaye tuweze kuwatumia watoto waraka huko walipo, Krismasi waje wote.
Okay, kama watabahatika kuiona video hii wale watoto wenu ambao wanaishi mikoani, jijini Dar es Salaam, Mwanza, Tabora, Shinyanga, labda unataka kuambia nini watoto wako?
Aseli ingekuwa jambo la neema sana. Na ingekuwa ni mwamko mzuri tumeanza nao. Na wao kidogo watakuja kwa mtindo mwingine zaidi.
Okay. Kwa majina umesema unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Cosmas Malia.
Cosmas Malia, tunakutakia Pasaka njema pamoja na sikukuu yenu hii nzuri ambayo mmeamua kuifanya siku ya Pasaka ili kama wanandugu kukaa pamoja, kula na kunywa na kucheza. Si ndio mzee wangu?
Ndio.
Labda baadaye mtapiga nyimbo za Mbasa.
Tutapiga na tutacheza.
Mbasa za Kichaga.
Kimila.
Kimila.
Na tutachukua ile kata yetu ya Mbegi tutacheza nayo.
Okay. Basi kutoka hapa Okaoni ni mimi mtangazaji wako Chinga One Video Production.
Karibu Na wewe karibu sana na usichoke kuja kwetu.
Karibuni na asanteni sana. Asante sana. Naam, basi ndivyo maandalizi yanavyoendelea hapa nyumbani katika ukoo wa Nchau, ambapo siku ya leo, siku ya Pasaka, wameamua rasmi kukaa kama ndugu, jamaa, familia moja ili kuweza kusherekea sikukuu hii ya Pasaka kama ukoo mzima wa akina Nchau. Ni jambo zuri kwa kweli ambalo wamekwenda kulianza kama kukaa pamoja, kubadilishana mawazo, kula, kunywa na kufurahi pamoja katika familia yao ya kina Nchau.
Basi tutaendelea kuwa nao pamoja hadi hapo tutakapohitimisha majira ya saa 12 za jioni siku ya leo tarehe 31 mwezi wa tatu. Naam, ukifika huku Uchagani, jambo la kwanza kabisa ambalo utaweza kupokelewa nalo ni mapipa ya mbege. Kama unavyoyaona ni mapipa manne ya mbege ambayo siku ya leo yatakwenda kufanyiwa mambo fulani hapa nyumbani.
Mimi naitwa Jones na ni miongoni mwa friend family wa hii familia ya Mr. Mallya, lakini pia uko akina Mallya, na nina furaha sana kwa sababu tuko hapa tunasherekea sikukuu ya Pasaka na tunajivunia kwamba familia hii pamoja na ukoo wa kina Mallya imeamua kuhakikisha kwamba tunawaleta ndugu jamaa pamoja ili tuweze kuwekana sawa, kwa sababu Biblia inasema katika Zaburi kwamba kuna furaha ndugu wanapokaa pamoja, na hivyo ndivyo ambavyo pia Yesu alifanya meza karamu ya mwisho, meza ya Bwana pamoja na wanafunzi wake. Hii ilikuwa ni siku ya Alhamisi, na sisi kama Wakristo tumeamua kulienzi swala hili kama sehemu ya kuenzi kufa na kufufuka kwake Kristo, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaokolewa kupitia katika nguvu na uwezo wa damu yake. Kwa hiyo tufurahi pamoja, tuko pamoja hapa. Tunao Mr. Mkunde Catering Service ambao nao tunashirikiana nao katika zoezi hili kuhakikisha kwamba tunapopata vya kiroho lakini pia tunapata vya kimwili. Kwa hiyo tunafurahi sana moja kwa moja, na miongoni mwao huyu ndiye Mkunde ambaye ndiye director wa hii catering service. Na ukitaka huduma zozote kupitia masuala ya chakula, shughuli mbalimbali, basi mtamuone Mr. Mkunde. Lakini pia miongoni tunaye mchomaji wa nyama, ambayo nyama hii inachomwa kitaalam kabisa na kutumia viungo mbalimbali kama vile tangawizi, eliki na kadhalika na kadhalika, kuhakikisha kwamba nyama hii inakuwa laini na soft, na watu wote ambao wanakuja kusherehekea sikukuu hii ya Pasaka wanaendelea kuenjoy maisha katika shughuli kama hii. Na ukiangalia kule tunaye mama yetu ambaye yeye yuko kwenye kamati ya ndizi. Moja kwa moja mama huyu yuko kwenye kamati ya ndizi ya machalari. Machalari. Nyama hii machalari haya mara nyingi huwa tunaweka kidogo, lakini nyama nyingi na kutengeneza na nyama nyingi na supu supu ya kutosha, ili wanapokula ndizi hizi ambayo pia ni sehemu ya chakula cha asili ya Wachaga kama mnavyoona katika migomba na kadhalika. Hili ndio zao ambalo sisi tunajivunia kama wana Kilimanjaro hapa maeneo ya Kibosho na kwingineko katika mkoa wetu huu wa Kilimanjaro. Lakini pia tunalo rosti nyama hapa. Tunaye mama mmoja wa Kipare. Mama mmoja wa Kipare naye ni mpambanaji tu. Kwa hiyo Wachaga tumekutana na mtani wetu mmoja, lakini pia mtani huyu tuko naye pamoja kama sehemu ya kusherekea sikukuu hii ya Pasaka, na ni miongoni mwa wafanyakazi wa hii catering service ya Mkunde, na wote tunaendelea kucelebrate. Tamani kidogo kamera tafadhali, unaweza kuangalia rosti hii ambayo imepikwa kitaalam kabisa. Ndani yake kuna hoho, kuna karoti, lakini pia kuna viungo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaendelea kusherehesha na kuenjoy pamoja hii siku ya Pasaka pamoja na hii familia na ukoo wa kina Mr. Mallya. Kwa hiyo haya ndiyo mazingira ambayo tunaandaa chakula hichi cha kimwili, lakini pia tuna vinywaji mbalimbali ambavyo pia tunaendelea kunywa kama vile mbege, ambacho hichi ndio kinywaji cha asili ya Wachaga hapa Kibosho na kwingineko katika mkoa wa Kilimanjaro. Na kama unavyojua kwamba Wachaga tumegawanyika katika maeneo mbalimbali, kuna Warombo, kuna Wamarangu, kuna Wakirua na kadhalika na kadhalika. Hii nayo inatuletea furaha na tunasherehekea pamoja. Niendelee kuambia tu kwamba jamani, karibuni Kilimanjaro. Kilimanjaro tuko vizuri na tunafanya vizuri sana. Hivyo niendelee kuwakaribisha wote na tuendelee kusherehekea pamoja sikukuu hii ya Pasaka kama ishara ya kuenzi Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo, lakini pia kula na kunywa, na tuendelee pia kuwakumbuka yatima, maskini na kuendelea kuwapatia ili kama sehemu ya kuenzi wema wa Yesu Kristo katika kuwasaidia wanyonge na wenye matatizo mbalimbali. Na karibuni sana.
Moja kwa moja nashukuru na niseme asante, na ni mimi a friend family. Naitwa Mr. John Onesmus Atanas Mlai. Niko maeneo ya Kibosho na tunaendelea kufurahi pamoja. Karibuni sana ndugu jamaa na marafiki na Wachaga na majirani zote katika eneo hili, tuendelee kusherekea pamoja. Yes, kama tunavyoendelea katika sikukuu hii ya Pasaka, tunao warembo hawa ambao kwa namna ya kipekee ni wanatoka katika kampuni ya Mkunde Fast Food and Catering Service ambao ndio walioamua kutuwezesha katika siku hii ya leo kusherekea pamoja na ukoo wa kina Malia, tule chakula cha pamoja kama vile Yesu alivyokula chakula na wanafunzi wake. Kwa hivyo tunaendelea na shughuli hizi na hawa nao walikuwa jikoni wakiendelea na hizi shughuli za hapa na pale, lakini pia tumewarudisha katika safu ya kusevu katika familia kina Malia. Kwa hiyo labda mawili matatu atazungumza. Unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Okay, unaitwa Mary. Labda wewe unahudumu katika sehemu gani katika hii Mkunde Fast Food and Catering Service?
Service and Decoration.
Service and Decorations. Okay, well, una changamoto gani ambazo unaweza unazipata katika shughuli zako za hapa na pale, labda unapotembea katika shughuli mbalimbali?
Ni swala tu la usafiri, miundombinu wakati tunaenda kwenye shughuli zetu barabarani nyakati za mvua.
Nyakati za mvua. That's good. Basi usiwe na wasiwasi, nasema ni nyakati za mvua, lakini mvua ni baraka. Na nafikiri tutafute option nyingine kama Mkunde Fast Food and Catering Service kujua jinsi gani tunaweza tukahakikisha kwamba tunakabiliana na hizo changamoto. Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Anaitwa Angel. Angel, una nafasi gani katika hii Fast Food and Catering Service katika hii shughuli ya siku ya leo?
Mapokezi.
Reception, ni mapokezi. Okay, well, ni changamoto gani unazokabiliana nazo katika kazi yako?
Ni miundombinu tu.
Ni miundombinu. Kila mtu anasema ni miundombinu. Nafikiri director wa Mkunde Catering Service niseme tu kwamba ni changamoto. Unabidi kupatikane kirukuu au town ya ice yenye four wheel kwa ajili ya kuwaleta watu katika shughuli zao kwa wepesi zaidi. Na nafikiri tutaongea zaidi tujue jinsi ya kuhakikisha kwamba jinsi gani tunaweza kurahisisha miundombinu ambayo inaweza kuwaleta katika shughuli mbalimbali kwa wakati maalum ili tuweze kuondoa changamoto mlizonazo. Una maoni gani katika kampuni ya Mkunde Fast Food and Catering Service?
Tunaomba tu mfurahie huduma zetu ni nzuri na tunaomba mtupe kazi, tutafanya kazi vizuri. Huduma zetu ni nzuri, mapokezi ni mazuri na mkila chakula chetu mtapata afya, mtabarikiwa na mtazidi kuongezeka zaidi na zaidi. Asante.
Okay, asante sana. Asante sana na nashukuru sana. Wewe una maoni gani ya katika
Tu tunawakaribisha, huduma zetu ni nzuri, mapokezi ni mazuri. Kwa hiyo mkila chakula chetu mnafurahia sana.
Ya, asante. Nilio nao hapa ni wahudumu wa Mkunde Fast Food and Catering. Wanawakaribisha sana mfanye kazi pamoja nao. Labda je, tukihitaji kuwapata katika maeneo mbalimbali, mnakwenda mikoani?
Ndiyo, tunakwenda pia.
Okay, mara ya mwisho kabisa mmekwenda katika mikoa gani ya mbali nje ya mkoa huu wa Kilimanjaro?
Arusha, Tanga na Dodoma.
Arusha, Tanga na Dodoma. That's good. Yes, tunaye dada mmoja black soft. Naye ni miongoni mwa hii timu ya Mkunde Fast Food and Catering Service. Okay, well, unaitwa nani?
Naitwa Suzy Malia.
Unaitwa Suzy Malia. Suzy Malia, unahudumu katika nafasi gani katika hii Mkunde Fast Food and Catering Service?
Mimi namshukuru Mungu, mimi niko upande wa mapokezi. Nawakaribisha sana. Karibuni sana mkoa wa Kilimanjaro. Tunatamani na kiu yetu tujulikane Afrika Mashariki na Kati.
Asante sana.
Tuna uwezo wa kuhudumu popote pale mtakapotuhitaji.
Sawa.
Tupo na Mkunde Fast Food. Tunahudumu upande wa mapambo, chakula, nyama choma, vyovyote mtakavyoona, hata mkihitaji wahudumu wa vinywaji tunapatikana mkoa wa Kilimanjaro.
Yes.
Karibuni sana.
Okay, asante sana. Wewe nafikiri una muda gani katika Mkunde Fast Food and Catering Service?
Namshukuru Mungu kwa sasa hivi tunatimiza miaka 5. Mpaka sasa hivi mpaka mwezi wa 8 tunasherekea miaka 5 ya kuanzishwa kwa Mkunde Fast Food.
Yeah.
Ni mama anayetuwezesha wamama wenzake. Tunajivunia kuwa na Mkunde Fast Food.
That's good.
Okay, vizuri kabisa. Na baadaye tutamrudia mkurugenzi wa Mkunde Fast Food and Catering Service, lakini pia nishukuru kwa kweli kwa jinsi ya huduma yenu ambavyo vile mmekuwa mmeenda kuitoa kuhakikisha asubuhi watu wamekunywa supu. Watu wamekunywa supu, wamepiga pilao na sasa hivi kuna ndizi nyama zinaendelea katika maeneo haya. Unafikiri tukihitaji kuwapata, tunawapata pataje?
Sisi tunapatikana Moshi mjini, maeneo ya Soweto. Ukitaka kutupata, namba za simu, naomba mwenzangu taja.
Namba za simu? Namba za simu?
07 0755410324. Yeah.
Yes. Nafikiri haya ndiyo mawasiliano yao unapowahitaji kwa shughuli nyingine yoyote ndani ya mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia nje ya mkoa huu wa Kilimanjaro, wako tayari wakati wowote na muda wowote kufanya kazi, na kama walivyokuambia kwamba wanachoma nyama vizuri na kuiandaa vizuri nyama rasmi, nyama inakuwa laini soft. Ukishaona nyama inakimbiana na mfupa, uelewe ni hatari sana. Nyama hii haiumizi fizi, nyama hii unakula ikiwa laini safi kabisa, ikiwa imechomwa na viungo maalum vinavyoleta ladha ya, na nyama kama mnavyoiona hii ndiyo nyama kama mnavyoiona hii hapa ni mambo ambayo imejaa nyama laini kabisa. Nyama hii imechomwa katika viwango vya juu mno. Kwa hiyo kama mnawahitaji kwa ajili ya nyama nzuri katika sherehe, harusi, kipaimara, misiba na kadhalika na kadhalika, na mikutano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, hawa wako tayari kwenda sehemu yoyote kufanya lolote kuhakikisha kwamba wanakidhi kiu yenu na viwango kwa viwango vya hali ya juu, na shughuli hii iende safi kabisa. Bila shaka naomba muamini tufanye kazi pamoja nao Mkunde Fast Food and Catering Service. Asanteni sana. You are welcome. Asanteni sana. Bye.